Huyu ni mfanyabiashara maarufu hapa Arusha mjini, anajulikana kama Bolo Paint. Ni muuzaji wa rangi za kisasa, matirio yote ya finishing. Siku chache zilizopita alipata exposure kutoka kwenye kampuni anayofanya nayo kazi ya Crown Paint, na alisafirishwa kwenda Morocco pamoja na wafanyabiashara wenzake, ikiwa basi ni kwenda kujifunza zaidi kuhusiana na biashara, lakini pia kula bata. Sasa Kiswahili TV tumepata muda wa kuzungumza na Bolo Paint. Huyu hapa amezungumza mambo mengi, lakini pia ametoa experience, ushauri, njia za kupita kwa mfanyabiashara ambaye ni mdogo lakini engetamani siku moja kufika pale Bolo Paint alipo. Mimi naitwa Deco B, Bolo Paint and Decoration. Huyu hapa.
Kwa kweli safari yangu ilikuwa poa. Mimi ni mfanyabiashara wa Arusha, niko mtaa wa Sabena, lakini kampuni iliyonipeleka kwenda nje ni kampuni yangu ya rangi inayoitwa Crown Paint, ambayo makao makuu yake yapo Nairobi. Walinichukua hapa Arusha wakanipeleka Nairobi, na pia kunitoa hapa na kunipeleka Morocco, sehemu inaitwa Casablanca pale ya. Tulikuwa wafanyabiashara zaidi kama wafanyabiashara 22 hivi. Tulikuwa wafanyabiashara wengi wa nchi tofauti tofauti, lakini kwa Tanzania tulitoka wanne. Na hii tuzo niliyoenda kukabidhiwa ni kama kunipa heshima kwa vile ninavyopambana nao na ninavyofanya biashara kwa juhudi. Kwa hiyo wakanipa kama motisha. Ndio hii niliyokabidhiwa tuzo yangu nchini Morocco na kampuni ya Crown. Yeah.
Arusha mlitoka wafanyabiashara wawili, lakini Bolo Paint ulikuwa ni miongoni mwao. Ni kipi ambacho kilivutia kampuni ya Crown mpaka ikaona wale wawili wanaotoka Arusha lazima Bolo Paint awepo?
Kiukweli kampuni ilivutiwa na mimi kutokana na mapambano ninayofanya. Cha kwanza, najitangaza kwenye mitandao kibiashara na pia najitangaza kwenye redio ili kusudi biashara yangu iweze kujulikana, ili wanaohitaji kunisapoti mimi waweze kunisapoti. Huwezi ukawa na kitu chako unachokifanya ama kipaji ukawa umekinyamazia, lakini ukiwa unaonyesha watu, watu wanajua una nini na wanakuja kukusapoti. Yeah. Kwa hiyo pia hata mimi kwenda wao kunichukua kunipeleka mimi nje Morocco amenifanyia kama surprise, lakini kwangu imekuwa ni heshima kubwa sana ndani ya moyo wangu, na ninawaheshimu na nitakuwa nao bega kwa bega. Nitahakikisha nafanya kazi yao kwa nidhamu zaidi, kwa maana pia kuna mazuri yanayokuja kuachia haya.
Ni kipi mlichoenda kujifunza Morocco?
Mimi nilichoenda kujifunza, cha kwanza kabisa, akili yangu pia imebadilika, na hata vijana wanaonitazama sasa hivi ama wafanyabiashara wenzangu au wadogo wanaohitaji kupanda, kitu nimejifunza baada ya kukutana na wafanyabiashara wenzangu, kwa sababu kulikuwa kuna nchi tofauti tofauti, kuna Uganda, kuna Kenya, kuna Rwanda, wako tofauti tofauti. Lakini nimejifunza katika biashara na watu niliokuwa nao ni nidhamu. Kuwa na nidhamu katika kazi na kufanya kazi kwa bidii, kujituma bila kuchoka. Yaani fanya kazi kama utokufa, kama utaishi kama kisiki. Kwa maana mimi sikujua leo hii kama ningepewa hii tuzo au ningeenda Morocco, lakini kampuni imenipeleka kwa heshima kunionyesha namna gani wananithamini. Kampuni ya Crown haijawahi tokea. Big up sana kwao.
Bolo, umekuwa inspiration kwa vijana wengi, hususa ni kwenye biashara yako, lakini the way unavyojiexpose kwenye mitandao, unahisi una kipi cha kuwaambia vijana ambao wanajifunza, wana ndoto siku moja ya kufika pale Bolo Paint alipo?
Mimi niwaambie tu vijana wenzangu, wawe wako mitaani au wenye mitaji au wanaofanya biashara. Biashara inahitaji heshima. Pesa ya kufanyia starehe sio pesa ya biashara. Wajue kabisa ni biashara imekuajiri wewe na wewe unatakiwa uitumikie biashara. Kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii na kuiheshimu kazi yako na kutokukata tamaa. Hicho tu. Yeah.
Kwa wote ambao wanahitaji bidhaa sasa kutoka Bolo Paint, kwa sababu Morocco kule najua umejifunza vitu vingi pia na bidhaa utakazozipata zitakuwa na ubora zaidi. Wanafika fikaje dukani, lakini pia kwa upande wa mawasiliano?
Kwa mimi napatikana Tanzania, mkoa wa Arusha. Nipo karibu na idara ya maji, barabara ya Wasangu Road, pale unanipata. Ukitaka rangi bora, mafundi waliobobea katika kazi zao, mimi nauza rangi za mwaka wa mbele. Yaani nikisema mwaka wa mbele kama ni 2030 tayari hiyo rangi mimi ninayo. Wako vijana ambao ni mafundi wanajua nini wanachokifanya. Kwa mawasiliano ya simu, Bolo Paint CO mwenyewe Nipigie kwa namba 0767 850 982. Kwa ukurasa wa Instagram follow Bollo Lifestyle. WhatsApp napatikana pia. Yeah.
E bana Bollo, kila laheri.
Asante sana TV Swahili, tuko pamoja. Yeah.